Ikiwa ni takriban wiki 3 tokea kubadilishwa kwa baraza la mawaziri ZANZIBAR na kuapishwa rasmi Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa kuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Waziri Lela amefanya ziara maalum kisiwani Pemba kwa ajili ya kukagua miradi yote iliyomo katika wizara hiyo ambayo inafadhiliwa na fedha za ahueni za Uviko 19. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa skuli za sekondari, skuli za msingi, skuli ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, kuongezwa kwa madarasa na nyumba za kuishi wanafunzi, yaani hostel. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Lela alitembelea maeneo ya Pujini, Muambe, Nanguji, Chwaka na Kwale, ambapo alielezea kutoridhishwa kwake na kasi ya ujenzi inavyoendelea katika miradi hiyo na kuwataka wakandarasi kuongeza juhudi ili kuhakikisha wanakabidhi miradi hiyo kwa wakati uliopangwa.
Tusivichukulie vitu kiurahisi halafu tukaja kulaumiana wakati kisha kuwa mwazi. Kukinyesha mvua kazi hamalizi. Pesa hizi tumepewa ndani, ikifika Juni mwisho wa bajeti pesa imekamilika, lakini na miradi iliyoko site imekamilika. Kwa hiyo kama mjenzi ana attitude hiyo, hatuna wa kuja kumbana, ni sisi sasa. Mainjinia mupo mnayasikia. Kama haiwezekani yeye kuendelea, atafutwe ambaye anaweza kufanya kazi na mvua na kwa teknolojia ambayo atatumia kazi ikamilike. Sisi tunataka kazi ifanyike, miradi tukabidhiwe ndani ya muda, kwa sababu hizi pesa zipo tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo huyo ambaye umeingia naye KVZ na vizuri angalikuwepo hapa ili asikie hao mafundi ambao kawapa site, wakati sisi tunamsubiri atukabidhi kazi ikiwa imekamilika. Hawa wazee ni mafundi wamepewa tu kazi, hawaielewi, inaonekana hata hawaelewi.
Hata muda wake wa mwisho hawa.
Hata muda hawaelewi. Nyinyi ndio wa kusimamia mainjinia. Hizi kazi zinaharibika, na kama tunaenda kwa utaratibu huu hizi kazi zinaharibika. Na mimi nitahakikisha nasimamia na nakula na sahani moja, injinia sijui wote tutakula sahani moja, kwa sababu kazi zinaonekana zinaharibika. Haiwezekani kila unapokwenda kuna majanga, yule anakwambia sijui hivi, mimi kukiwa na mvua siwezi kujenga, yule mmeambiwa mabanda haya matano, pana banda nataka kujengwa hata habari hana. Tarehe hizi leo tuko April, we have left 2 months. Hatuwezi kwenda hivi mainjinia, hatuwezi hata siku moja kwa utaratibu huu.
Bila shaka kumalizika kwa wakati kwa miradi hii kutasaidia sana kuinua sekta ya elimu nchini, kwani wanafunzi watakuwa na mahala pazuri pa kujisomea ambayo ndiyo ilikuwa changamoto kuu. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.